Ya, wanasema kila kizuri bana kina ladha yake, kila kizuri kina ladha yake. So this time bana, Harmonize ameamua kuingia rasmi kwenye mahusiano na kamwanadada ka Abigail Chams. So tulio wengi tumekuwa tukimfahamu kama Harmonize ni mzee wa mademu au wanawake ambao wana nyashi. So sijui nikisema nyashi mtakuwa mnanielewa. I think mtakuwa mnanielewa nikisema nyashi. So tulikuwa tumeona baadhi ya wanawake waliokuwa wamepita, wanawake wa Harmonize. So tukimzungumzia kama Kajala, so ni moja ya mwanamke ambaye alikuwa ana nyashi, vitu kama hivi hapo. Tukimzungumzia pia Posh Queen, ni moja ya mwanamke ambaye na yeye alikuwa ana nyashi. So vitu kama hivi hapo. Sasa this time bana, Harmonize yupo katika mahusiano na Abigail Chams. So nafikiri tulio wengi tunajua the way alivyo Abigail Chams. So ni kabinti kembamba, lakini I think katakuwa na utamu wake au uzuri wake kwa Harmonize. So naweza nikasema hatujajua kwa hako kabinti Harmonize amefata nini, wakati Harmonize tulio wengi tunamjua kama ni mzee wa nyashi. So hivyo pia baada ya kupostiwa, baada ya hizi tuhuma kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, so kwenye moja ya videos ambayo alikuwa ameonekana Harmonize na Abigail Chams, so kuna comment ambazo zilikuwa zimeweza kushuka, Baadhi ya wengi wadau, mashabiki wa Harmonize wakidai kuwa Harmonize ako kabinti kana kwamba hawezi akafeel love. So haijajulikana, kila mtu anaongea yake. So kuna wengine wanasema Harmonize ako kabinti kama ameamua tu kukachezea, vitu kama hivi hapo. So kutokana na mentality iliyopo kuwa Harmonize ni mzee wa kupenda nyashi, so vitu kama hivi hapo. So hivyo mapenzi shatashata, mapenzi yamenoga. So kwa siku ya jana kwenye Instagram ya Harmonize, so tulikuwa tumeweza kuiona hii videos. Pia tuliona Abigail Chams mwenyewe amechora kijitatuu kwenye upande wa kucha, So kijina fulani cha Harmonize. So tunafahamu kama Harmonize mwenyewe anaitwa Rajabu. So kuna namna kama Abigail Chams mwenyewe ameaccept kuwa na Harmonize, lakini kwa Harmonize watu ndo au mashabiki naweza nikasema wana mashaka, wana wasiwasi kuwa sehemu aliyokuwa ameingia Harmonize kwa sasa sio sehemu yake, kana kwamba kuna baadhi ya vitu anataka kutry then akishapata majibu aende zake. So ipo hivyo. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau baada ya Harmonize kusemekana kwa sasa yupo katika mahusiano na huyu Abigail Chams, na yeye ni msanii pia. So vitu kama hivi hapo, ipo hivyo. Mdau, una kipi cha kusema kuhusu haya mahusiano mapya ya Harmonize na Abigail Chams? Nafikiri tulio wengi tunamjua Harmonize ni mzee wa nyashi, Anapenda wanawake fulani hivi wenye maumbo makubwa au wenye maumbile makubwa. So Abigail Chams ndo huyo kimbaumbao, lakini ndo hivyo tena, wapo katika mapenzi moto moto. So mdau, una kipi cha kusema kuhusiana na haya mahusiano mapya ya Harmonize na Abigail Chams? So utashusha komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.